Baada ya mwezi Agosti kumalizika na Young Africa walichukua tuzo ya mchezaji bora lakini pia ya kocha bora wa mwezi. Sasa ni zamu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport kukusanya tuzo zote na kuzipeleka mitaa ya Msimbazi. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anasema Jean Othos Baleke ndio mchezaji mwenye takwimu nzuri kuliko wote msimu huu mpaka muda huu. Jean Baleke ndio mchezaji ambaye kwa mwezi wa 9 amefanya vizuri kuliko wote akifunga hat-trick katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Kwa lugha nyepesi tu ndiye mchezaji bora wa mwezi wa 9. Timu yetu ndio timu bora ya mwezi Septemba, imeshinda magoli mengi na haijaruhusu bao, hivyo Robertinho ndiye kocha bora wa mwezi wa 9. Najua mnajua yote haya ila tunaweka kumbukumbu sawa, ikiwa bado tu shirikisho la mpira wa miguu na bodi ya ligi havijatoa takwimu wala hawajatangaza nani amezoa tuzo ya mchezaji bora na tuzo ya kocha bora. Ahmed Ally ameamua kuchukua time kuwakumbusha na kuweka kumbukumbu sawa kwamba mwezi wa 9 unastahili kwenda kwa wekundu wa Msimbazi, ambapo mchezaji bora ni Jean Othos Baleke na kocha bora ni Robertinho Oliveira. Je, kwa takwimu hizo ni haki na inastahili kocha Robertinho awe kocha bora wa mwezi wa 9, na kwa takwimu hizo zinastahili na zinatosha kumchukua Jean Othos Baleke kuwa mchezaji bora wa mwezi kama ambavyo mwezi uliopita mwezi wa 8 walifanya Young Africa kwa Max Nzengeli na Miguel Gamondi. Takwimu zinaonyesha Jean Baleke alifunga magoli 3 katika mchezo wa Coastal Union, na kwa kocha Robert Oliveira takwimu zinambeba kwa maana ameshinda magoli mengi na hajaruhusu bao katika mwezi wa 9. Nani anastahili kuwa kocha bora wa mwezi? Nani anastahili kuwa mchezaji bora mwezi wa 9? Tusubiri taarifa rasmi kutoka bodi ya ligi kuu ambayo inahusiana na masuala ya tuzo kwa kila timu mwisho wa mwezi kutokana na kiwango ambacho wameonesha.